Waandishi wa habari, hii ni taarifa kwa vyombo vya habari na ni taarifa ya utendaji kwa miezi ya kuanzia Julai, Agasti na Septemba. Zaidi ya shilingi bilioni 4.2 ikiwemo kodi ya serikali kutoka kampuni ya uwindaji ya OBC Otero Business Corporation zaokolewa na TAKUKURU Arusha kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2020. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita hapa kama ulivyo utaratibu wa ofisi wa kutoa taarifa kwa wananchi juu ya kazi ya mapambano dhidi ya rushwa inayofanywa na ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kila kipindi cha robo mwaka. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2020 imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11/2007. Utekelezaji wa majukumu haya ya TAKUKURU kwa mujibu wa sheria umeenda sanjari na kuzingatia maelekezo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wakuu wa serikali kwa lengo la kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinadhibitiwa, mali za umma zinalindwa na haki za wananchi zinazingatiwa. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi tajwa, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha katika jukumu la kulinda mali za umma na kutetea haki za wananchi katika makundi yao mbalimbali imefanikiwa kuokoa fedha taslimu jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 280 laki 4 na elfu arobaini na kumi na moja. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo. Namba 1, kodi na mikopo ya serikali. Fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni mia moja, milioni 500 zimelipwa na kampuni ya uwindaji ya kitalii ya Otero Business Corporation OBC. Fedha kiasi cha shilingi milioni 60 zimelipwa na kampuni ya Anicrop Services na hivyo kufanya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 560 ambazo ni kodi za serikali zilizokuwa zimekwepwa kulipwa na makampuni husika kwa nyakati tofauti kati ya mwaka 2018 na 2020. Aidha, kiasi cha jumla ya shilingi milioni 28 laki tisa na sitini na moja ni kodi na mikopo ya serikali iliyokuwa imekwepwa kurejeshwa na kufanyiwa ubadhirifu na wananchi na watendaji mbalimbali wa serikali katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo fedha zote hizo zimerejeshwa serikalini. Vyama vya ushirika. Fedha jumla shilingi milioni 98 na laki tisa za chama kikuu cha ushirika cha Arusha Cooperative Union ACU zilizokuwa zimefanyiwa ubadhirifu baada ya mali ya chama hicho kuuzwa kwa watu wasio waaminifu zimerejeshwa nazo. Then kuna fedha kiasi cha shilingi milioni 4 na laki tatu na elfu hamsini zililipwa na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, nazo zimerejeshwa. Na fedha jumla shilingi milioni 8 ni michango ya wanachama wa mabaraza ya wafugaji ilikuwa imefanyiwa ubadhirifu na viongozi wa mabaraza hayo, nazo zimerejeshwa. Namba 3, vikoba na SACCOS. Shilingi milioni 86 laki tano na themanini na tisa na mia moja ni mikopo ya vikoba na SACCOS mbalimbali iliyokuwa haijarejeshwa kwa muda mrefu kinyume na utaratibu. Hizo fedha nazo zimefanyaje? Zimerejeshwa. Kwa hiyo kuna fedha vile vile za watu binafsi na mikopo umiza. Jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 194 elfu sabini na mbili mia moja tisini ni madai ya watu binafsi mbalimbali na mikopo iliyokuwa imetolewa kwa riba kubwa na taasisi za mikoba na taasisi za kifedha Ivoji Microcredit Limited ya jijini Arusha na Robi Credit Limited ya Karatu. Hizo nazo fedha zimerejeshwa. Namba 5, madai ya wajasiriamali na wakulima. Fedha kiasi cha shilingi milioni 289 laki mbili sitini na moja elfu na mia tatu ni fedha zilizokuwa zimelipwa na kampuni ya Kijenge Animal Products kwa wakulima waliokuwa wamekiuzia kiwanda hicho bidhaa za kilimo, lakini hawakulipwa kwa muda mrefu, na jumla ya fedha hizo zimerejeshwa. Fedha nyingine ni milioni 500, milioni tano laki tisa na hamsini na sita.
421 ni fedha za wakulima waliouza mazao yao kwa kampuni ya TBL na kampuni moja ya mbegu iliyoko wilayani Monduli bila kupewa malipo yao. Hizi fedha nazo zimerejeshwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hivyo kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2020 ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha imeokoa fedha. Hizo fedha ambazo nimezitaja sasa mchanganuo wake ni kama hivi ifuatavyo. Kwa hiyo kodi ya serikali ni bilioni 3 milioni 593 laki 3 na 11 elfu. Fedha za vyama vya ushirika ni milioni 111 250 elfu. Fedha za vikoba na SACCOS ni milioni 86 laki 5 na 89 na 100. Fedha za watu binafsi na mikopo umiza ni milioni 194 laki na elfu 72 190. Fedha za wakulima na wajasiriamali ni milioni 295 laki 2 na 17 721. Kwa hiyo jumla ya fedha ambayo imeokolewa kwa kipindi hiki cha Julai hadi Septemba ni bilioni 4 milioni 280 laki 4 na 40 na elfu 11. Ndugu waandishi wa habari, mbali na kufanikisha uokoaji wa kodi za serikali, ulipwaji wa madeni ya vyama vya ushirika na watu binafsi, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha imeendelea kutekeleza majukumu yake ya kisheria kwa kutumia njia tatu ambazo ni uchunguzi na mashtaka, uelimishaji umma, utafiti na udhibiti, huku ikiwashirikisha wadau mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba madhara ya rushwa yanaeleweka vyema kwa jamii na hivyo kuiwezesha jamii kutambua umuhimu wa kila mmoja wao kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba, TAKUKURU mkoa wa Arusha imeendelea kutekeleza majukumu hayo kupitia madawati ya uchunguzi na mashtaka, uelimishaji umma na uzuiaji rushwa kama ifuatavyo. Uchunguzi na mashtaka. Kwa kipindi tajwa, jumla taarifa 415 zilipokelewa kutoka sekta mbalimbali. Taarifa hizi zilipelekea kufunguliwa kwa majalada 221 ya uchunguzi na majalada hayo yameendelea kuchunguzwa na chunguzi zake zipo katika hatua mbalimbali. Taarifa 77 zilionekana kutokuwa na tuhuma za kuchunguzwa, zilifungwa na taarifa 6 zilihamishiwa idara nyingine. Pia ushauri yakinifu ulitolewa kwa watoa taarifa kwa malalamiko 111 yalionekana kutoangukia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Kesi mahakamani. Katika kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Arusha imefungua mashtaka mapya 11 mahakamani. Pia mashtaka 57 yaliendelea katika mahakama yakiwa katika hatua mbalimbali za kimahakama. Aidha, katika kipindi hicho mashauri 8 yalitolewa uamuzi ambapo kati ya hayo jamhuri ilishinda mashauri 7. Elimu kwa umma. TAKUKURU mkoa wa Arusha imeendelea kufanya jitihada za kuelimisha umma juu ya uelewa mpana wa dhana ya rushwa na pia kuwakumbusha wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Katika kipindi tajwa, TAKUKURU ilijikita zaidi katika kuelimisha umma juu ya rushwa katika uchaguzi kwa lengo la kuwawezesha wadau kuielewa vyema na kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU ili kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Uelimishaji huo ulifanyika kwa njia mbalimbali kama zifuatavyo: semina 50, mikutano na mijadala 29, kufungua vilabu, kuimarisha vilabu 74, uandishi wa makala 13, maonyesho 3 na taarifa kwa umma 8. Kwa hiyo tunasema kwamba pamoja na kipindi hicho cha kuanzia Julai, Agosti na Septemba, hii taarifa ya umma itakuwa ni ya 9 kwa sababu imefanyika Oktoba, si ndio? Kwa zilikuwa zimefanyika 8. Pamoja na mengine, tuna dawati la kuzuia rushwa. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba mwaka 2020, TAKUKURU mkoa wa Arusha imefanya uchambuzi wa mifumo ya uendeshaji wa vyama vya ushirika AMCOS ili kubaini mianya ya rushwa iliyopo na hatimaye kupendekeza njia sahihi za kuziba mianya hiyo. Kwa hiyo kwenye eneo hili za uzuiaji rushwa tumeangalia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo TAKUKURU Arusha imetembelea na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa fedha za serikali ili kuhakikisha kuwa miradi hiyo inatekelezwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Katika kipindi tajwa, jumla miradi ya maendeleo 12 imetembelewa Na kukaguliwa. Aidha, katika kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Arusha ilifanya chambuzi 8 na mifumo ya kuendesha warsha 8 juu ya ushuru wa huduma service levy katika halmashauri na taratibu za ajira katika kampuni za ulinzi. Kwa hiyo mikakati ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2020. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Arusha imejiwekea mikakati madhubuti katika kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Lengo la kuweka mikakati hii ni kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu ya kuelimisha, kuzuia na kupambana na rushwa kwa ufasaha ili kuweza kufikia lengo la kuwa na utawala bora nchini na kuitokomeza rushwa. Mikakati yetu inayotekelezwa ni kama ifuatavyo: Kutoa elimu ya rushwa. TAKUKURU mkoa wa Arusha katika kipindi hiki kifupi kilichobaki cha kuelekea uchaguzi mkuu inaendelea kuelimisha jamii juu ya rushwa na madhara katika chaguzi za kisiasa kwa njia mbalimbali, zikiwemo kuendesha semina, kufanya mikutano ya hadhara na kurusha vipindi vya redio. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Arusha itaendelea kuhamasisha wananchi kushiriki vyema katika mapambano dhidi ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ili kuweza kupata viongozi bora watakaotumia muda wao na rasilimali za nchi kwa manufaa ya wote. Namba 2, mikakati yetu ni pamoja na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. TAKUKURU mkoa wa Arusha itaendelea kufanya ufuatiliaji na ukaguzi wa miradi ya maendeleo itakayotekelezwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa ili kuhakikisha kwamba fedha za miradi ya maendeleo zinazotolewa na serikali na wafadhili zinatumika kwa usahihi katika miradi iliyokusudiwa na miradi husika hiyo inakamilika kwa wakati ili kuweza kuwanufaisha wananchi kama ilivyokusudiwa. Kufanya uchunguzi wa taarifa za vitendo vya rushwa. TAKUKURU mkoa wa Arusha itaendelea kupokea na kufanyia uchunguzi taarifa zote za vitendo vya rushwa zitakazopokelewa ofisini sanjari na kuhakikisha kwamba wale wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua stahiki. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Arusha tunatoa shukrani zetu za dhati kwenu waandishi wa habari kwa kuendelea kuhabarisha umma juu ya shughuli za mapambano dhidi ya rushwa zinazofanywa na serikali kupitia TAKUKURU, na tunazidi kuomba ushirikiano wenu. Hili naomba nilipigie mstari, tunaomba ushirikiano wenu, tuendelee kuhabarisha umma kwa sababu bila nyie taarifa hizi haziwezi kuwafikia wananchi. Hivyo tunatumia nafasi hii kuwasihi wananchi wa mkoa wa Arusha kutofumbia macho vitendo vya rushwa na kuwa tayari kuwafichua wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Aidha, tunawaasa wananchi kutumia nafasi yao ya kupiga kura kuchagua viongozi waadilifu wenye nia ya dhati ya kuwaletea wananchi maendeleo. Pia TAKUKURU mkoa wa Arusha inatoa rai kwa vyama vya siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu kuhakikisha kwamba hawatumii rushwa kuwashawishi wapiga kura ili wawachague, na badala yake wawaachie wananchi uhuru wa kuchagua wagombea wanaoona wanafaa kushika nafasi husika kwa manufaa yao na manufaa ya taifa kwa ujumla. Aidha, tunaasa wagombea wote kufuata sheria, kanuni na taratibu na kujiepusha na vitendo vya rushwa, kwani watakapobainika TAKUKURU haitasita kuchukua hatua kali dhidi yao. Kupambana na rushwa ni jukumu letu sote. Ndugu waandishi wa habari, nashukuru kwa kutusikiliza. Asanteni.
Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.